Bo ochu na wito bota nito ocha ibe twaendelea iba nake tasile mito wa ota nibo asimu uba ase kila lusuku lota simu eta wakebo miolwa mwele achana enga musiba nake amboka au eta vitu vyose vya mboka bila vyapachwe ita asile mu eta. Eta mu masuku ya bibyo ma andiche yingwa etu makolo makolo ilo baleo lobwake bulwachi ubwacho bulwachi bwa ubakanyanga. Makolo mu makolo anji otwa ni nyata ya nafasi cha bule abile musakano mbele aule bala asake ano amboko aule bibila uli alala makila lakini abile muola niyo twalangala lakini baada ya mamo malwachi mamakolo alo otwa kabisa hata yuma to ano amboko lyola habutu abasimu ili anda ya sangi alo anji ocha twasimango ubana keano anachimba kidogo ale ano amboka bino anaola fulani aola fulani longa oto. Lakini kisha baada ya hao hata hao wange aba fulani abile muchimbo ambandoko mbajirani alo anji ocho hata eo nino makulu manja ipanja ipanja. Basi twaingela nake mbang'anga bang'anga babale ananake ibo awe ibo awe lakini malya makulu tamalo imana maloba mamwendelea kabisa yendelea hadi mpaka makulu mae maewe mzee aochwa anja anahamu chumbe iseba hao bitanga byose oseba hao bibyo omwisho anji otwa hata ihimana ewe mwenyewe lesile aso imana mumbundo oboo mwaingechewe mnyumba aso uma to mulanyewe unge mwambe ambuka. Lakini lono lusuku bino maisha mamzee tama ele oo masile maewi otwa bulwachi busile yanje mono mpaka o ya makolo mosi seke makolo ma oselwa makala mi iya makolo ta ele mutumia nalo mpaka losha tumia byalosa byasababisha ewe ushanya na bitanga byose biekete bibyo mata alwala masuku mania ma alwala etu ya mia ebele na zaidi mpaka yine ilwala makolo na lwala makolo onuma nake hadi nayo epaso onuma nake ewe bibyo asila engo na ine nabo hocha mwa ana miechi ya tosha tangia na uma tuilo epaso na eyo ye munalekelela imanya kama oo wenu etema alwala bulwachi bwacho a umakolo watamake iko malwachi na hadi be aewe ono engo bino makulu imule bulwachi twaboya itibya byalo binabilo uwezekano wetu lakini ikyotendwa ile nibo bulwachi ibuchobo lakini ni u tabuchobo bino tulimule twamonanga mwenendo lokendo lwaetanena usiye lokendo lweitusika bulwachi bolemo nabo bubo ochu bolemo mpaka bang'anga bamotenda nibo hata bo ochu bule bunge bulwachi nibo bunge buchoba bulwachi nalo mpaka lwa bibyo unatenda nibo ewi yocho na Mungu wale asitendele nibo atusike na becho na benu twiyungwe nibo twasikwa na twasikala baubi lakini hapana kuibelana.
Kila mtu abe na mtema wiongelecha unge mnake mbaka byasilewe kama vile munyata manga bibi mbaka biya walola batu bala bamo tababile mola ata wale, lakini ewe tabila aregea kunyatila batu bashabile mola walilola, lakini ewabile mola ubali ya wabanyatila nabaona nibo mwiyungo benu bange ibana mtema ite wake mtema wangena mtema wa luundu ninga twana osa ngena ntole twana osa luundu ntole ibe uzao wa uno mama oya watitia taushibe na makala lakini esabo kiasi yatusi yanja betu bana benu betu bana betu bacho olu nato cho ololo nga twana bana malenga ma iyungwa nibo ulya linduku yani ubino bilaki basi twiki nibo wakuzao oendelea nao mango otenjwa nibo ilaki ulya iwalusika mala malolo na kocha esiliani ipata bino bikyanga bibabwela msao ekyete otyo wa ubanja na bulwachi bwa maa bwa owenu bibyo mumanyeyo sile na wakati itenda nibo maa omwa na umo mtu omweko wake nibo aba bino bilaki bope wanaungwa eyo okemeeyo kabisa okemeeyo manga sikeyo na sile mbele sha munine na sike kabisa, lakini ile malwachi tu wakati yatimia ile yotaka Mungu wa eke na eke makole manga mule benu bose na mwabyo ose olya oungwa utyo utyo msao unile motenda lumbaka bwa masungu mama nawa.
Kidogo ilela. Ushitola ene tutangweta byetu. Mangombolele. Yombecha. Basi ngimana ali mangolela neto tushongano ata. Sanda dole. Mwipande moja.
Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tifo. Amen.
Abarikiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba ya rehema na Mungu wa faraja, anayetufariji sisi katika mateso ya dada huyu. Mungu atujalie neema na baraka. Mungu atujalie ushindi katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nimekukosea. Wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na msaada wa neema yako sitaki kukosa tena.
Kweli tujute na tujitie katika nia ya sala. Ni muda ambaye kweli tunajitia mbele za Mungu, na mazungumzo yetu kwa Mungu, sala zetu na maombi yetu. Tutajibia, unikumbuke e Bwana katika ufalme wako. Kumbe
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitakosa kitu tena.
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Anipumzisha katika malisho mabichi, anipeleka kwenye maji matulivu, ananipatia nguvu.
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Aniongoza katika njia sawa kwa ajili ya jina lake.
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Hata ninapopita katika bonde la giza, sitaogopa mabaya, kwani wewe uko nami. Fimbo yako na bakora yako bi daima mbele zangu, na faraja.
Ee Bwana katika ufalme wako.
Watandika meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Umenipaka mafuta, kikombe changu chafurika.
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Neema na wema zitanifuata siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana muda wote wa maisha yangu.
Unikumbuke ee Bwana katika ufalme wako.
Tuombe. E Mungu, e Bwana, usikilize sala zetu za kumwombea huruma dada yetu
Nyashinde Feza.
Kumwombea huruma dada yetu Nyashinde Feza uliyemwamuru leo atoke duniani. Upende sasa kumweka katika nchi ya mwanga na amani.
Na kumpokea katika shirika la watakatifu wako. Kwa ajili ya Kristu Bwana wetu anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amena. Amen. Kwa maana mmekufa na uzima wenu umefichwa pamoja na Kristu katika Mungu. Siku Kristu aliye uzima wetu atakapotokea wazi, ndipo ninyi mtatokea pamoja naye katika utukufu. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amena. Amen.
Muda tumeisha lia muda wa kutosha. Sasa inakuwa ni muda wa kujitia katika mikono ya Bwana. Inakuwa ni muda ya kujiunganisha na Bwana. Inakuwa ni muda ya kumwombea marehemu ili tupate kumzika katika hali ya Kikristo. Kumbe nadhani tutaheshimiana kwa hilo. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Dada yetu aliyetuacha katika nyumba ya Mungu, tunatumaini ya kama Mungu Baba kwa ajili ya mwana wake Yesu Kristo anampokea pia kwake mbinguni kama vile sisi tunavyompokea nyumbani mwa Mungu hapa duniani. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi wote. Na kwako pia. Wandugu wapenzi, kama vile tulivyotangulia kusema, tunakuwa mahali hapa mbele mimi na rafiki na hata kaka zake na dada zake marehemu Feza anayetuacha. Tunakuwa sasa kwa kuonyesha mapendo yetu mbele ya Mungu Baba kwa vile ndugu ametuacha. Naonyesha pia mapendo yetu kwa jamaa ambaye ameweza kuliacha na kuomba Mungu ili apate pumziko njema mbele za Bwana. Pia tuombe Mungu awe yote katika yote. Kumbe tunaenda kumzika na tunafanya ibada zetu katika hali hiyo. Dada Feza, siku ya ubatizo wako ulipokea vifaa vya alama ya unyenyekevu, mshumaa na nguo nyeupe. Padri aliyekubatiza aliweza kusema na kusema kwamba pokea mshumaa, alama ya mwanga, na pokea kitambaa ili upate kuishi siku zote katika utakaso. Kweli kusudi letu ni kukutakia yale ambaye yameenda kuanzishwa katika ubatizo. Mungu akujalie ufalme wake na uweze kuingia katika mwanga wake milele. Leo tunakumbuka ubatizo wako na kweli tunaenda kutenda yale kadiri alama zilizoonekana. Mungu akujalie baraka na neema tele katika jina la Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amena. Tutangulie kwako. Tunakusanyika nyumbani mwako kwa huzuni na uchungu mkubwa. Kwa saa hii tunakuelekea ili uweze kutuliza huzuni na uchungu wetu. Usitufanye sasa kuwa watu wa huzuni na uchungu, bali watu wa matumaini makubwa kwako, wewe unayeishi na kutawala milele na milele. Amina.
Wa rehema, uwajalie raha wote wenye kukusanyika kwa matumaini ya ufufuko. E Bwana, umjalie pumziko la milele na mwanga wa milele umwangazie mastahili makubwa, na utuhimiza dhamiri zetu ili zielekee Yerusalemu. Wewe unayeishi na kutawala daima milele na milele. Amina.
Wa Yohane. Yohane sura ya 3 mstari wa 14 hadi ule wa 19. Namwandikie hivi malaika wa eklesia iliyopo Laodikea. Haya ndiyo anayosema yule aliye Amen, aliye shahidi mwaminifu na msema kweli, aliye mwanzo wa viumbe vyake Mungu. Nazijua kazi zako, ya kuwa wewe si wa baridi wala wa moto. Afadhali ungekuwa wa baridi au wa moto. Lakini kwa sababu wewe ni mvuguvugu, wala si wa moto wala wa baridi, nataka kukutapika kutoka kinywa changu. Maana unasema, mimi ni tajiri, nimepata mali, sihitaji kitu. Kumbe hujui kwamba wewe ni mnyonge na duni na maskini na kipofu na uchi. Iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, tena mavazi, tena mafuta ya macho ya kupaka macho yako upate kuona. Na wakaripia na kuwaadibisha vikali wale ninaowapenda. Basi uwe na juhudi, uongoke moyoni. Ndilo neno la Bwana.
Andikwa na Mateo. Ni Mateo kipindi cha 7, tutasoma mstari wake wa 13 hadi 14. Njia mbili. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, kwa maana ule mlango ni mpana, na ile njia yenye kupeleka katika upotevu ni barabara, nao wenye kuingiamo ni wengi, bali ule mlango ni mwembamba, nao njia yenye kupeleka katika uzima inasonga sana, nao wenye kuipata ni wachache.
Tushangilie neno la Bwana. Laodikea, na kule Laodikea, ile Laodikea ni mji uliojengwa katika maji mavuguvugu. Yule aliye shahidi mwaminifu, aliye mwanzo wa viumbe vyake Mungu, ndiye Yesu Kristo aliyemtuma yule malaika. Na alisema kwa ile mji au ile shirika la Laodikea ya kwamba nazijua kazi zako, wewe si wa baridi wala wa moto. Afadhali ungekuwa wa baridi au wa moto. Lakini kwa sababu wewe ni mvuguvugu, wala si wa moto wala si wa baridi, nataka kukutapika kutoka kinywa changu. Tunajua sie wote kutapika. Neno kutapika kila mmoja analijua. Na kilichotapikiwa kinaitwa kitapikio, biloi. Tunakula kisha kula tunajisikia tunashiba, lakini vyenye kutoka mule kama tunatapika hatutapenda tena kuviona, vinakuwa sebu, manake hakuna tena mwenye kupenda kuviona. Na kuna wengine wanapofika kuona vile vitapikio nao pia wanatapika, kama hana moyo ya kama mwaminifu mwanzo wa viumbe vyake Mungu. Yesu Kristo alisema vile kwa ile eklesia. Alisema vile sababu watu wa ile mugi, watu wa ile shirika walijihusisha sana na biashara na ufundi wa fedha na vitu vingi walivyokuwa wakifanya wakati ule. Walishona mavazi ya kutengeneza, walijitengenezea mavazi, walijitengenezea madawa kwa macho, na katika pesa zao walizitia katika banki. Mambo hayo yaliregeza imani ya watu wa ile eklesia au ile shirika. Kwa neno moja, turudie sakramenta hasa ile ya na kisha kubatizwa, tuliacha yote, tulikamata majina, walitufanyia sherehe, na kisha sherehe basi iliisha, vyenye kuelekea tena kanisa au imani yetu hatukuweza kuzingatia tena. Ndiyo maana ukosefu wetu wa imani na mapendo ulipunguka kati yetu na wanalongozana na essence, mapendo haiko tena. Na kama mapendo ile haipo, yatosha tu wakuzanie kama uko mlozi, na basi ujue kama wewe siku moja watakulunguza. Wewe uliyebatizwa, wewe uliyepata sakramenta za eklesia, unaingia katika mambo ya namna ile, na unatendea mwingine bila hata huruma. Mapendo wakati ule haiko na hauyaonyeshi hata kidogo. Katika shauri la pili, tunatangatanga katika imani, tukihama mara katika kanisa hii na kufuata kanisa zingine. Hatuko tena Wakristo wenye kuwa na imani moja. Tunataka kutafuta Mungu kila nafasi kwenye tunaweza kumkuta. Mungu haiko Katika kanisa wa ndugu, Mungu tunamkuta hasa katika imani yetu, imani yetu katika kanisa fulani, lakini hapana kanisa fulani ndio tutaenda kumwona Mungu na macho. Tusitangetange, bali tubakie imara katika imani ile tuliyoweza kuichagua. Mkristo katika maisha yake anaomba kuwa na mwendo safi, lakini maisha ya Mkristo leo inakuwa ni ya aibu. Utasikia makelele fasi fulani, watatutapika kama vile alivyotapika wale Wakristo wa Laodikea. Hayo tutaonekana kama vile vitapikio mbele ya Mungu, na si mbele ya Mungu tu, hata mbele ya watu wenzetu. Wenye kuishi sherti tuishi kadiri ya amri za Mungu, na kwa kwenda kwa Mungu wanatuambia kama kuko njia mbili. Tuisha kuimba hapa, kuko njia mbili, ya uzima na ya upotevu. Sherti sisi tuchague. Ukitaka ile ya upotevu utapata fanikio, unafuata ile, na kama unapenda kufuata njia ile ya uzima iliyo mwembamba, iliyo mlango mwembamba, fuata ile. Sherti mwisho wa ile njia nyembamba utaona kuko nini, na yule aliyekuchagua uifuate hatakosa kukulipa, atakupatia yenye uliweza kuzingatia katika uzima wa kiduniani. Basi tupo na uhuru wa kuchagua au upotevu au uzima. Zingatia maisha ya dunia. Kama unataka kupotea, ishi maisha ya amani na mapendo. Kama unapenda uzima, Mungu hatakosa, hatakataa yule aliye wake, hatamtupa nje, atampokea na atampatia uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Enda kufanya maombezi kwa ajili ya marehemu na kwa ajili yetu sisi.
Tutaitikia sisi wote, twakuomba utusikie. Kuomba tumwombee huyu ndugu dada yetu wa Bwana wetu Yesu Kristu aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba uweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu dada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. Tumwombe Bwana. Twakuomba utusikie. Twakuomba umpokee mbinguni huyu mama yetu Georgette aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Tumwombe Bwana. Twakuomba. Tusali kwa ajili ya wale wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. Tumwombe Bwana. Twakuomba. Tusali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbingu. Tumwombe Bwana. E Mungu muumba wetu na Mwokozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya zambi zao zote, kwa maombezi yetu wapate msamaha waliotumaini daima. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Hapana. Kama tulivyoagizwa na Mkombozi, tunasubutu kusali: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Tuombe. E Bwana, umhurumie marehemu mtumishi wako dada Feza Nyashindi, na kwa kuwa alikuwa na roho ya kutimiza mapenzi yako, usimlipize dhambi zake. Hapa duniani aliungama na waamini wako katika imani ya ukweli. Kwa wema wako umuunganishe sasa na kundi lako la malaika na watakatifu mbinguni, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amena. Ni muda wa matoleo sasa. Matoleo.
Baba, mtoe sadaka kwa moyo mwema, siwe kama yule tajiri. Sikia mali ya dunia na fedha za dunia ni bure. Sikia mali ya dunia na fedha za dunia ni bure. Yule tajiri, sikia mali ya dunia na fedha za dunia ni bure. Sikia mali ya dunia na fedha za dunia ni bure. Watoto mtoe sadaka kwa moyo mwema, msiwe kama yule tajiri. Watoto mtoe sadaka kwa moyo mwema, msiwe kama yule tajiri. Sikia mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mali ya dunia na vyote vya dunia ni bure. Mwanadamu Katika dunia hii kujivunia mapato, kujivunia uzima, kabisa kabisa, kama ni nani aliye kwa mapato hayo wala uzima huo. Kiburi cha mwanadamu katika dunia hii, kujivunia mapato, kujivunia uzima, kabisa kabisa, kama ni nani aliye kwa mapato hayo wala uzima huo. Ndugu yangu nakwambia, sasa uachane na dunia. Ndugu yangu nakwambia, sasa uachane na dunia. Mapato yako uliyopewa na Mungu, sasa uachane na dunia. Uzima wako uliopewa na Mungu, sasa uachane na dunia. Mapato yako uliopewa na Mungu, sasa uachane na dunia. Uzima wako uliopewa na Mungu, sasa uachane na dunia. Mali tunayo, mali ya dunia itapotea. Mali tunayo, mali ya dunia itapotea. Mali ya dunia itapotea, itapotea, yote itapotea. Mali ya dunia itapotea, itapotea, yote itapotea. Mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia itapotea, mali ya dunia.
Wale wote waliokutolea kwa mapendo mazao ya kazi zao ya mikono. Uwabariki pia wote waliopoteza na kutolea wakati wa mchana wa leo kwa ajili ya heshima na mapendo kwa ndugu anayetutangulia kwako.
Na kwa jamaa mzima lake lililopatwa na msiba huo. Uongeze basi mapendo yako ndani mwetu siku zote kwa ajili ya Kristu Bwana wetu. Amena. Enzi, tutatimiza sasa mapashwa ya Wakristo na kumzika katika heshima na mapendo mwili wa dada yetu Feza Nyashinde. Basi kwa imani tumuombe Mungu anayewapatia watu uzima, ili kwa nguvu yake afufue mwili huu wa dada Feza Nyashinde tunaozika siku ya leo ukiwa na hali ya uharibifu. Bwana Yesu Kristo akubali kuingiza roho yake katika shirika la watakatifu na waamini wake. Amwamuru, amhurumie siku za hukumu, amwopoe katika mauti, amwaondolee zambi, amulipie madeni yake yote ya zambi, ampatishie neema mbele za Mungu Baba yetu. Amchukue mabegani mwake kwa mchungaji mwema, amlete mbele ya mfalme wa milele, amjalie furaha ya milele pamoja na watakatifu wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amena. Ni kama hivi: hotuba ya jamaa, hotuba ya shirika, hotuba ya wazazi wa marehemu na vijana. Kumbe karibu kwa jamaa kwa hotuba mliotayarisha kwa ajili ya marehemu.
Aluno alwa ulembele yetu alinetu watushikana bichu bado tushile twa undawe, lakini wefupi tunatenda nibo oluuta ole lwangini, lakini enwe ala bamasetu na bamanetu bapata abo bati ilama bechu tatushi epate bati ete bolomba kamumona bitu mwishiru nusuku. Lakini zaidi ya bibyo make maisha malolo salango nanu sobo cha ola wa waetero salango asome bola buchichi bwa usono mama watusikala na ino lwano lwadini natenda nibo nebo ndio muchunge Mungu ashire wakintema obole alombo fasi yangene mbaka bechu bose tule basilu u basilokene miomo. Karibu.
Kwa jina maarufu wa Msoanwa. Hilo ndo jina ambalo alivuma nalo wakati angali kijana. Amezaliwa Pakenge tariki 12 mwezi wa 12 mwaka wa 1934. Jina la baba. Baba wa marehemu amejulikana kwa jina la Luangela na jina la mama na Abwe, wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashinyanja. Kazi za marehemu. Marehemu alikuwa mkulima sana tena sana. Marehemu aliolewa na jamaa la Babungwe Bashimboko, nyumba ya Bashimotoelwa. Mume wa marehemu alijulikana kwa majina Alamba Mkeyo, naye amekwisha fariki. Uzao. Marehemu pamoja na mme wake walizaa watoto 7, wanaume watatu na wanawake 4. Waliofariki kati yao 7 ni watoto watatu, mwanaume mmoja na wanawake wawili. Waliobaki uhai ni watoto 4, wanawake wawili na wanaume wawili. Marehemu ameacha wajukuu 35, wote wakiwa hai. Marehemu aliacha wajukuluza 96, wote wako hai. Magonjwa. Marehemu hakugonjwa hata ugonjwa moja, lakini kwa sababu ya uzee, miaka kusonga mbele, na wakati mtu anasonga mbele na miaka, na ndipo mwili unaenda unazoofika kidogo kidogo. Yaani kwa kifupi, marehemu hakugonjwa diabete, hakukuwa na tansio, hakuharisha wala ugonjwa wowote ule. Marehemu ameacha jumla ya watu ambao ameacha hapa chini ya jua, wote kwa watoto, wajukuu na wajukuluza, jumla ya wote ni 135, wote wakiwa hai. Hiyo ndiyo jamaa ambayo marehemu ameenda kuiacha hapa chini ya jua, 135, wote wako hai. Marehemu aliishi hapa duniani miaka 88 na siku 22. Jamaa la Babungwe linamtakia mapumziko mema na Bwana atubariki. Amen. Tukijumlisha 1934 na 2022 tunakuta amefanya miaka 90. Amefanya miaka
Marehemu yeye alipokea Yesu Kristu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake mu mwaka wa 1962 pa Baraka, bado Mboko haijawa parokia. Na mama huyu tumeishi naye, japo uzee wake halikuwa na nguvu sana za kusali. Tunapiga kengele kwa sala za asubuhi, hakuwa anachelewa, japo anakutana ibada imekwisha kumalizika, yeye alikuwa anafika tu, anachota neno la mwisho na baraka ya mwisho ya msimamizi. Hiyo ilitupa matumaini ya kuwa hakika yale alikuwa anafanya Mungu atamulipa. Nadhani kuna bakia mwingine mzee mmoja ambaye tunaita Apendeki Witora, naye ni hivyo hivyo, iko hapa. Iko Witora. Naye vile vile ana nguvu sana, japo vijana wanashindwa na kusali, lakini yeye anajikaza. Tunamaliza kusali, mnaona yeye ndio anafika sasa. Na hiyo inaonyesha kama ndani mwao Mungu yumo. Kwa hiyo tumuombee Mungu amulipie, amusamehe kwa yote ambayo ametenda, alikuwa mwanadamu, kwa dhambi zote ambazo alizifanya. Kwa hiyo shirika lote linamtakia hesabu ya maisha yake ya Kikristo, alifanya miaka 59 ya Ukristo wake. Haleluya. Haleluya tena.
Tunakaribisha wazazi wa marehemu.
Bero miwechi mwane muma tala bana manga longe yanatenda shete utolele na baikanya noso lumbaka ele bwase ntobota nlomiana kuchoba mwene bunde na mana wa machi lichobota malondo malushelake miwechi na bechu myetu ibota onofeza Nyashinde achulimba shimboko akala mutu abwelwa o na ano amwene bongwe na alya yetu abachimuma sanje mlelo tukyosola lukelo muchunge michunga yake ya kila lusuku ho nale moya ule wetu atwamuni neyo etibidu ya kilo nolo ula chinusuku ni Mungu ni banu chinusuku iko tunali uchashika na yakana yeye na maana tata onongela ko abina seke ni nyake abile na bene senga na chake ndome na atabino bange bitengame bya chake ndome chi eli mabieli machumba binale jire we tibiyo mu takala bongo yole ba ndome wamango bakanya obimo hapana machana hake hapana hapo machana hake inde mwene bongwe twakanya yabula lombaka bolechi bolela ono wetu oenjile na makeko na makemenyo shieti chola abe onavumilia onichuchumia ubila byose byabile moloba ona manyani bota ole kuchomanya byose ero yaloba na ichuchumia ewe na konge ana ichuchumia ubila byalosangana mlome na mbobala ndipo chucha ubala mishinga ubala michenji mamona alembe bibyo lakini ichuchumia no si alembe abo bana fedha na ichuchumia mloma ichuchumia loshimbo okola ombelecha mwana wa mbochwa nane mpaka miaa maomi yenda miaa maomi nane ne nane ale mbolechi lwa mwene bongwe twakanyamanga tatuna inge tunatenda na eno twa eta twikinibo bilo yane yo bashulo cha wetu bale loboke bijo kamba na ngoma na bibo makonda tujo konda nini chingabile imubo tanu bili muyeke malondu mamuma mnuma bwene bongo maletambe na menu ola wetu ya anda maletambe na pilo yana ya echile bashulo cha wetu nde tunaona enwe sambo na manu maikecho makelelele mpaka natokyololo natokyolo tokyololo twamwene bongwe na twamwene muma lumbaka lwa to omye ibotwa na esambo eya itoshikerwe na bibuchi byetu na yetu yeshia ele nibo tongwa nongo yashikanya shindele manga tulisembo bale tababe bole manga naloshimuma bamango oba bahola mbonga neto manga binandu oba we anachimina soshosho lakini imona mkiolu imona mwibo imona mwana tunihungwa libo feza okyo Nyashinde okyo yetanina ula wakimshi washika nde mnonga boko mwelo shimuma mubeshemesheme nabasholo wenu amwichi wenu na ula weto ta ole bole ato Mungu yaba o benonge mwaya yotenda nibo basholo bamona eno eyo yetu nisimba na totenda nikwechi na ibo chalungu.
Mikononi mwako tunaweka roho ya dada Feza Nyashinde mikononi mwako. Tunatumaini kweli kwamba kwa nguvu ya Kristu aliye mzima atafufuka siku ya mwisho pamoja na wote waliofariki katika Kristu Yesu. Tunashukuru kwa ajili ya mema yote aliyomjalia mtumishi wako huyu katika maisha yake hapa duniani. Mema hayo yalikuwa kwetu alama za wema wako na za ushirika na watakatifu wako katika Kristo Yesu. Basi e Bwana, kwa huruma yako utusikilize na usikilize sala zetu, umfungulie mtumishi wako huyu milango ya mbingu, nasi tunaobaki huku tutulizane kwa maneno ya imani mpaka tutakapokutana naye wote katika Kristo Yesu na kukaa karibu naye pamoja na ndugu na dada waliotutangulia huko. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amena. Ni muda sasa wa kuelekea kwenye makaburi.
Tusike jeneza na twende.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifarijike kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Uzipokee kazi zao njema, twakuomba uzisikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mama yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tunakuombea kwa ajili ya sisi wenyewe ambao tuwasafiri katika dunia hii, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu atuimarishe na atudumishe katika uaminifu wake mtakatifu, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi kwa imani anasadiki kifo cha ufufuo wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ndiyo tunatia maiti kaburini.
Katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunamuomba akupe furaha ya milele. Wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, na Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tupo sisi wote pia wanadamu, tumetoka sisi wote mavumbini, tujionyeshe kweli sasa tunatubu, tumrudilie Baba yetu. Iye, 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 moyo wangu unirudishe kungama. Iye, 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 moyo wangu unirudishe kungama. Ndugu zangu Kuchukua waamini wake. Kuimba ninaimba, moyo wangu machozi, nakumbuka makao mbinguni kwa Baba. Kuimba ninaimba, moyo wangu machozi, nakumbuka makao mbinguni kwa Baba. Mema ni bure tu. Waweza kushinda ukisema Bwana Bwana, ila matendo mema ni bure tu. Ufalme wa mbingu, ufalme wa mbingu watayarishwa kwa ajili ya watendao mema. Ufalme wa mbingu. Unilinde, unilinde, unilinde mema kwa sababu ya matendo. Unilinde mema kwa sababu ya matendo. Unilinde mema. Peke yangu sitaweza kukusikiliza, pendo langu ni dhaifu, Yesu unilinde. Peke yangu sitaweza kukusikiliza, pendo langu ni dhaifu, Yesu. Nikiona udhaifu na imani ndogo, umejaribiwa sana, Yesu unilinde. Unilinde, unilinde, unilinde mema kwa sababu ya matendo. Unilinde mema kwa sababu ya matendo. Unilinde mema.
Tuombe. E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujue tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amen.
Iandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu na Yesu Kristu aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani. Amen.
Opération ya mwisho kama kama wakishamaliza ndio tena tena kama malheureusement ilipitika vizuri juu kisi alideterminer ile maisha. Donc kule maisha ndio kumtana mwisho. Donc mwisho utamalizia tu kusikiliza kisha atasaidia kutoka.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Jamaa lina neno. Tunakumbusha Wakristo wote ambao waliorozesha watoto kwa ubatizo. Mafundisho yataanza kesho siku ya tatu pa saa 8 kuparokia. Mapashwa yanahitajika.
Utamalizia nayo pia. Si ndio nani?
Benu miwechi niaba ya jamaa utakitenda nivo twatoa shukurani sana chamanga makole manga bene bose bapata kunda utu tusaidia eno kachi eno icho ben mangungu tale umuna wezi etabia wimwe ni wechi mbakala bibi tatenda nivo lukwachu bamoto eva nabe tutiki baba shingoto nunusu kwa ine neshe a oba namuzi diendelea na utumite marumbaka petu basi tole bashingu basi basilo nambeli mwake ano ale make mushe mwasola ao na tu ana anu mpaka lusukulu anachi twachimanyoko kyalu mitabele miwechi wechi longo pena lembe.
Wasimamizi wenye kuwa hapo wa mashirika watume liste zao leo jioni, mwenye anachelewa asubuhi sana ziwafikie waongozi, wasimamizi wa mashirika.
Unachaka benki.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele.
Tunakimbilia ulinzi wake.
Mama mzazi mtakatifu,
Usidharau sala zetu sisi wana maskini kabisa,
lakini utuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuburudi na amani ya Yesu Kristo.